Bwana, beautiful time tena for another time tena, nikaona sio mbaya nichukue hii time kukusogezea story moja tu ambayo ipo town sasa hivi. Story kubwa kabisa ambayo ipo mjini sasa hivi inamhusu mtu mzima Nay wa Mitego kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Mungu Yuko Wapi. Na video yake kizuri, mashabiki wameipokea vizuri kwa mapokezi makubwa sana, na kupitia mtandao wa YouTube channel yake mwenyewe mtu mzima Nay wa Mitego, video imepata kama followers, I mean viewers 500K hivi, yani inamaanisha kama 500,000 hivi, na about trending kwenye YouTube Tanzania ipo kama namba 4 pale. Sasa unaweza ukaona ni mapokezi gani ambayo imeipata hii track. Lakini story ambayo inahusiana na hii ngoma ni kuhusiana na mama mzazi wa Nay wa Mitego. Jana tuliweza kushuhudia yeye mwenyewe Nay wa Mitego kutupostia kwenye Instagram page yake kwamba Bimaza alikuwa hamaindi kabisa au hajapendezewa kabisa kuanzia ile ngoma, kuanzia audio mpaka video. Yani vitu ambavyo vimeongeleka mule, matendo ambayo yamefanyika mule, Bimaza hajamind kabisa mpaka kupelekea hatua kumwambia Nay wa Mitego aifute ile video.
Kwa hiyo mimi namsubiri aje anieleweshe. Nimempelekea ujumbe au ufute huo wimbo, siuelewi. Manake mtu nafika mbali, yani wazazi tuna tabu jamani, wenye watoto wetu wasanii tuna shida. Sasa sijui wenzangu wana shida kama mimi. Yani mimi nina moyo mpaka nawaza nafika mbali vile wananiambia mwanao Freemason, mwanao Freemason. Basi nikiangalia na ile minguo ile aliyovaa nasema basi labda ni Freemason kweli, basi aje nimuulize ni Freemason kweli.
Sasa baada ya Roma Mkatoliki kuiangalia hiyo interview, akaona sio mbaya aje amchane live na kumshushia ujumbe mzito sana kwa mtu mzima Nay wa Mitego kutokana na ile interview aliyoangalia mamake mzazi. Kwenye Instagram page yake alishuka kwa kwanza hivi: kwako Nay wa Mitego, acha uboya wewe. Akamtag pale Nay wa Mitego akasema una mkwaza na kumuumiza madha, umemkosea sana, ameongea kwa uchungu na hisia kali. Mimi binafsi nimemsikiliza kwa makini na ameniumiza sana kama mzazi, yani nimemuwaza madha ghafla. Kwanza ulichoimba umemkosea Mungu. Pili, Mungu wa dunia ambaye ni mzazi, yani namaanisha mama, naye umemkosea. Na kushauri tu, kama hadi leo bado hujaenda kumuona, nenda haraka ukamuone mama na umuombe msamaha. Vitu vingine mnajitafutia laana ya bure kabisa. Si uimbe zako tu nyimbo za kumsifu Mungu kama wenzio akina Roma Mkatoliki. Akajipa shavu kidogo hapa. Afu mwisho wa siku akamalizia kama beti fulani hivi za nyimbo ambazo zimeandikwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Kumbe yuko Mungu mkombozi wa kukufuta machozi pale unapolia mama. Hii ni vesi au mistari ambayo amesha kuweza kuitumia mtu mzima Roma katika nyimbo yake. Lakini kitu cha mwisho kabisa pale alimalizia kwamba kuna wazazi wanateseka sana na sanaa za watoto wao, lakini ubaya ni kwamba sanaa nayo haina mipaka. Mpira uko kwenu mashabiki. Mwana Nay True Boy kazingua au yuko sawa? Hata wewe mtazamaji unaweza uka drop chini comment yako kuhusiana na ngoma au video pia ya mtu mzima Nay wa Mitego ambayo inajulikana kama Mungu Yuko Wapi. Kwa upande wako unaonaje? Ametisha au amezingua? The way Roma ameshusha ujumbe mzito kwa Nay, na imani utakuwa umemfikia Nay. Tusubirie kitu gani ambacho atajibu kutokana na huu ujumbe ambao. Bwana, na upande wa pili pia tunaye mwanadada Hamisa Mobeto. Tunajua kwamba Hamisa Mobeto sasa hivi anajishughulisha na lile duka lake la vitenge, kuuza madera na vitu kama hivyo ambalo linajulikana kama Mobeto Styles, au sio? Sasa kupitia Instagram page yake bwana, mwanadada Hamisa Mobeto ametuweka wazi kwamba aina gani ya gari ambayo analimiliki sasa hivi na mazingira kiujumla ambayo anaishi bwana. Kupitia kwenye Instagram page yake tunaweza kwenda kuangalia video ambayo ameweza kutushia na sisi akionekana akipanda ndani ya mkoko mpya kabisa aina ya TX Prado hii gari. Gari moja yenye thamani sana. Lakini caption ambayo alituachia kupitia hiyo post alituandikia I deserve the best and I deserve everything I want and more. Alafu akaweka emoji ya sura fulani inaonyesha vikopakopa na gari, alafu mfuko wa hela. Akamalizia kabisa tukutane Mobeto Styles wapenzi. Yani ametusanua kwamba kuna ndinga sasa hivi kari ambayo anamiliki mwanadada wa Hamisa Mobeto. Unaona hisi ni star gani mwingine ambaye ungefurahi zaidi kama angeshare na sisi maisha yake kwamba gari gani analomiliki sasa hivi wa kike kutokea Bongo? Unaweza ku drop chini comment yako ili tupate kwenda sawa. Lakini ya kwa leo yangu ni hayo tu.